Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi maalum kabisa kuelekea katika siku ya wanawake duniani. Na basi tunaona tuwatafute wanawake mbalimbali waweze kuelezea wanaiadhimisha vipi siku hii ya wanawake duniani. Na leo hii basi ninaye mmoja wa mwanamke, mwanamke ambaye ni ngangari, mwanamke ambaye ni shababi kabisa, tunasema mwanamke ni jembe kabisa. Yeye atakuja na utamfahamu. Habari, vipi hali yako?
Salama ndugu mtangazaji, salama kabisa.
Dunia inataka kukutambua, tunaongea na nani sasa hivi kwa ujumla?
Naitwa Happy Zefania Masawe, naibu mkurugenzi wa wanawake JMAT Taifa.
Be happy.
Ndiyo.
Be happy, tunaelekea kwenye maadhimisho ya wanawake duniani. Kwanza tunapomzungumzia mwanamke hasa ni nani kwa ujumla?
Mwanamke mimi kwangu namchukulia ni mtu mmoja special sana, kwa kuwa hata kwenye vitabu vyetu vya dini vinamuongelea sana mwanamke. Mwanamke tangu enzi ya Adam na Eva, nafikiri historia hii wote mnaifahamu kuwa mwanamke alikuwa na nguvu gani.
Ndio.
Tukaja hata kwenye kitabu cha Esther, mwanamke akawa na nguvu ya kukomboa taifa. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mmoja special sana.
Ndio.
Namzungumzia mwanamke kama tunu ya taifa, na hata sasa bado mwanamke ana nguvu. Tunaona hapa nchini yupo mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke jembe la hatari, anaongoza taifa na yuko vizuri na mambo yanateremka
Huyo ndo mwanamke anayezungumziwa hapa.
sana.
Haya, tunaelekea katika kumwadhimisha huyu mwanamke. Tunazungumziaje kuhusiana na maadhimisho haya?
Maadhimisho haya kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya mwanamke ambapo dunia nzima inatambua mwanamke ni nani. Ndio maana tukawekewa siku yetu.
Ndio.
Sasa tunaenda kuadhimisha siku hii Arusha. Sisi kama JMAT tumejipanga vema kuanzia kata, wilaya, mkoa, wanawake wote wa JMAT tunakutana Arusha.
Ndio.
Na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa Paulo Makonda, ameandaa siku hiyo vizuri, kasema watakula, watakunywa, watalala.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna mashaka naye. Mungu ambariki sana kwa huduma zake hizo
Kumbe ni siku nzito hii.
sana.
Haya, hebu tuambie malengo yenu kama wanawake na idara ya wanawake JMAT, mna mambo gani hasa kwa ajili ya wanawake mmeandaa au mnayatarajia kuyafanya pia?
Okay, sisi kama JMAT tumejipanga vema. Kwanza kuanzia ngazi za kata, tuna uongozi kule JMAT, ngazi za wilaya hadi mkoa na taifa. Hapa ninapoongea mimi naongea naibu mkurugenzi, lakini yupo mkurugenzi wangu ambaye ni Mama Salmini,
Mama Salma Salmini.
Salma Salmini, ambaye ndiye mkurugenzi wa hii idara ya wanawake.
Naam.
Idara ya wanawake tumejipanga vema, naye amenituma niwatangazie wanawake wote wa JMAT kuwa mambo ambayo tumeandaa sasa kama kabineti huku watafurahia sana. Kutakuwa na mikopo ya wakina mama, tutakuwa na shughuli zote zile za kijamii zinazomgusa mwanamke kwa sehemu zote muhimu. Unafahamu wanawake tulivyokuwa muhimu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo zile sehemu zote muhimu tutazigusa kuanzia ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa.
Hayo ndo mambo ya wanawake.
Mambo ya wanawake.
Tunaona wanawake wanakuwa na changamoto nyingi sana hapa nchini. Nyinyi kama idara hii ya wanawake mmejipangaje kuziondoa hizi changamoto za wanawake?
Kwanza nitoe wito kana kwamba kwa mwanamke yeyote anayekutana na changamoto aende sehemu husika. Tuna viongozi kwa ngazi ya kata, wilaya hadi mkoa.
Ndio.
Akaonane na viongozi wa JMAT, awashirikishe changamoto zake. Yakimshinda yule wa kata, atawapa wilaya. Yakimshinda wa wilaya, atampa mkoa. Na akimshinda mkoa, atatupa taifa. Kwa hiyo hakika tutalishughulikia. Changamoto yoyote kwa mwanamke itakuwa solved.
Kwa hiyo unawaambia wanawake kwamba watoke kwenye hizo changamoto
Yaani kwa sasa na hivi tuna rais wa kike, sidhani kama wanawake tutateseka. Na ukiteseka ujue ni kwamba haujafahamu njia ya kupita. Na ndo nimekupa njia ya kupita.
Tunaingia katika uchaguzi kesho kutwa. Kuna wanawake wengine bado wamekuwa waoga katika kuingia kwenye hizi chaguzi. Wewe au idara ya JMAT wanawake inawaambiaje wanawake kama hao?
Kwanza niseme niwapongeze wanawake wote waliokuwa tayari ni viongozi, akiwemo Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa kike. Yeye ni mfano wetu mzuri sana kwa wanawake. Sasa sisi huku tuliobaki, kuwa unakwama wapi? Wanawake ndio taifa sasa. Kama taifa, jitokezeni wanawake kwenda kuchukua fomu. Popote pale unapoona mwanamke unafiti, yani kana kwamba unaweza kuongoza, nenda kachukue fomu. Usirudi nyuma, usiogope, kwa kuwa taifa hili ni la mwanamke. Sasa mwanamke, tumsapoti mwanamke mwenzetu kwa kujitokeza kwa wingi na kwenda kupiga kura.
Ndiyo. Haya mtazamaji, tuko hapa bado na naibu hapa Bibi Happy, na mengi zaidi anatuelezea kuhusiana na siku ya mwanamke duniani. Kuna mtu anataka kuongozana na nyinyi Arusha, nini afanye ili muende naye Arusha?
Kwanza niseme wanawake wote tumekaribishwa Arusha. Karibuni sana, njooni kwa wingi, tujitokezeni, twende tukasimame, tumpe sapoti kubwa mwanamke mwenzetu ambaye ndo amiri jeshi wa nchi hii. Aone wanawake tumeenda, aone wanawake kweli tupo. Kwa hiyo nawahimiza wanawake wote nchini waje Arusha, waje Arusha.
Ngoja Arusha. Kwa wanawake ambao, kwa sababu JMAT ni kubwa na ina idara mbalimbali na kila idara kuna wanawake pale, wanataka kwenda Arusha na wao, na nyinyi ndo idara mlioshikilia hili swala, wafanye nini na wao ambao wamo ndani ya JMAT na wanahitaji kukutana Arusha?
Tayari nimeshatuma ujumbe mbalimbali, wanazijua taratibu.
Wanazijua taratibu.
Nimeshawaelekeza ni jinsi gani ya kufanya kufika Arusha. Kwa hiyo taratibu zote kwa wanawake wa JMAT hawana tatizo, na wameniambia tutakutana Arusha.
Arusha. Jamani, taratibu mmeshapewa tayari. Kutane Arusha. Unawaambiaje wanawake wote kwa ujumla?
Kutana Arusha. Tupo mwaka wa uchaguzi. Wanawake tujitokeze kwenda kwanza kujiandikisha kwenye daftari. Maana huwezi kwenda kuchagua kiongozi kama hujajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Tujitokeze kwenye daftari la kupiga kura, tukajiandikishe, kisha tugombee nafasi mbalimbali za uongozi. Na baada ya hapo twende siku ya kupiga kura, tukapige kura, tumtafute kiongozi aliye vizuri. Na kwa kuwa wanawake tunaweza, na wanawake sasa hivi wapo, ndio injini, sasa tukamchague mwanamke.
Mwanamke kwanza.
Mwanamke kwanza.
Kauli yetu mbiu.
Mwanamke kwanza. Yeah.
Mpaka muda huu mtazamaji, natumai umeweza kuelewa mambo mengi zaidi zaidi. Ni kipindi special hiki tunasema kwa ajili ya siku ya wanawake duniani. Tukasema hapana, ngoja tutafutane basi wanawake, tuongee yetu ya wanawake, tufahamu mengi kabisa kuhusiana na mambo ya wanawake. Asante sana, sina la ziada. Naitwa Bi Aisha Mpatila, mkurugenzi idara ya habari na uenezi JMAT. Mpiga picha wangu ni Baraka Jumanne. Asante.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.